Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Niko na Ima Lialia hapa, tumekutana sehemu fulani, tumetulia nini bata likiwa linaendelea. Sasa Ima ni shabiki wa Young Africans kindakindaki, tumekuwa tukimuona akiwa na timu wakati wa huzuni, lakini pia wakati wa furaha. Sasa hivi bwana yuko kwenye wakati wa furaha, ana mengi sana kuongea na sisi siku ya leo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi uone mengi sana ambayo kuna sisi. Bwana, hongera kwa ubingwa.
Asante kaka, nashukuru Mungu.
Safi, lakini
Yaani ni amani kabisa, mambo mazuri kabisa.
hakuna dukuduku lolote lile.
Ni hakuna lolote kabisa, yani ukwato wote hamna kabisa. Yani sasa hivi ni raha mstarehe kabisa.
Ingekuwa upande wa pili jina lako lingejirudia kwamba ungekuwa unalialia sasa hivi.
Kweli kwa upande wa pili kuna makolo kule. Mpaka sasa ningekuwa nateseka kweli. Lakini sasa hivi nipo kwa wananchi. Nazidi kunenepa kama unavyoona afya yangu sasa hivi imeimarika vizuri kabisa, imesimama kabisa.
Sasa bwana, nasikia wewe unachangiaga bwana Yanga kupata matokeo.
Ndio hivyo wanavyosema wao, lakini ndio hivyo kweli, tunasaidia kweli timu yetu kupata matokeo kwa sababu tunaisupport. Na wewe wanazusha habari nyingi nyingi kama kwamba sisi ndo labda kamati ya ufundi, lakini sisi tunamshikiza Mwenyezi Mungu.
Wanakutoa chambo wewe. Basi nasikia wanakutoa chambo.
Bana, mimi la kusema sina la kuongea kwa sababu mimi ni timu yangu naipenda. Wewe waache tu waongee kwamba mimi wanitoa chambo, mimi niko tayari kwa lolote.
Matokeo ya juzi umehusika? Maana mlikuwa mshakufa goli mbili nyie. 2-1.
Hayo ni maneno ya watu wanaozungumza kwamba mimi nahusika. Sawa tu, mimi nakubali, nitafanyaje? Nitakubali. Sawa.
Kwaje kwaje mkachomoa zile goli? Kwaje kwaje mkachomoa mara
Wachezaji wangu tu walicheza vizuri, na kama unavyojua kocha wetu ni profesa, ni mwenye akili timamu na anajua kulipanga safu ya timu yake, kikosi chake.
kamati ya ufundi mkaamua mechi mumpe Mudathir.
Hamna. Hayo ni maneno tu, sema tu timu yetu tu iko vizuri.
Wazidi nini Simba nye kwenye kamati ya ufundi?
Sisi hata kamati ya ufundi hatuna. Sisi kamati yetu ya ufundi ni uwanjani tu, wachezaji wetu wacheze vizuri, mazoezi wafanye vizuri.
Muda mrefu sana kamati ya ufundi mmemnyima magoli Fiston.
Hamna, hayo ni maneno ya watu. Sisi yani kama ungekuwa unajua mwandishi wa habari, sisi watu tunamtanguliza sana Mungu mbele kwa kila jambo. Sawa.
Sasa mechi ya South Africa vipi? Kamati ya ufundi haifanyi kazi.
Mechi ya South Africa kama ukizungumzia mpaka sasa hivi tuna asilimia kama 85 sisi kwamba kusonga mbele kwenda fainali. Ukiangalia kwanza kwamba tushapata matokeo mazuri nyumbani, mpaka sasa hivi tushawatangulia goli 2. Tungekuwa labda tumewatangulia goli 2-1 hapo tungekuwa na wasiwasi. Lakini mpaka sasa hivi tushawatangulia goli 2-0. Kwa hiyo wapate mtihani kwanza kutufunga magoli 3 ndio waweze kusonga mbele wao. Lakini bila hivyo hata kama tukitoka nao sare watufunge hata 2-1 kule kwao, sisi tushasonga mbele.
Ima una michezo ya balaa Ima bwana, nasikia wewe kutokana na mchezo huu wa Marumo Gallants. Kwanza mchezo wenyewe ni mgumu, afu nasikia bwana umeweka mali yako rehani.
Ni kwa sababu mimi nikiangalia mechi yangu na timu yangu ilivyo, timu yangu ilikuwa na uhakika na matokeo mpaka leo. Nimetoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa pale Mji Mwema pale. Nimeandikisha pikipiki yangu kwamba kama Yanga itaacha kufuzu kwa finali, pikipiki yangu haichome moto. Wananchi yoyote, mwananchi yoyote, mwana Simba si nani, waende wakaitie moto. Yuko pale imeacha serikali za mitaa Maweni Mji Mwema pale.
Mbona una balaa sana Ima?
Mimi na uhakika na matokeo kwa sababu uwezo
Nini kuweka pikipiki?
mimi na uhakika na matokeo kwa sababu nikiangalia kikosi changu na 100% kwamba mimi nitasonga mbele, nitaenda finali na kombe lazima litakuja Tanzania.
Hali yako wewe sio ya mchezo, umepeleka mpaka pikipiki serikali za mitaa.
Pikipiki kweli mimi nimetoa sadaka kweli, kama kweli Yanga itafungwa kwa safu yangu ilivyokuwa na mimi na si mashabiki wa 12, na uhakika 100% kwamba sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo na uhakika mimi timu yangu lazima ifuzu. Kama itashindwa kufuzu waichome moto. Iko pale pale nani boxer pale.
Nini Ima wewe?
Najiamini kwa
Nini Marumo sio unawaona wenyewe wale?
Marumo nimeona, lakini kwa kikosi changu nilichokuwa nacho na 100% kwamba nasonga mbele.
Au ushaichungulia mechi kamati ya ufundi ndio maana umejiamini kuweka pikipiki yako?
Hamna. Hamna. Kwa mimi tu nikikaaga tu sehemu nikikaa hivi naiona kabisa timu yangu inasonga mbele. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi hapa nilipo nazidi kunawiri.
Kwa nini usinge Yote labda simu umeenda kuweka pikipiki. Pikipiki ni yani ni chombo cha gharama, maana hapo karibia milioni 2, milioni 3 kasoro.
Kwa sababu mimi nina 100% kwamba na uhakika na matokeo.
Rehani.
Siwezi nikatoa leo kisimu, labda simu nimenunua 200,000 nitoe kwamba wananchi labda waje waipige pige nyundo simu. Hamna. Mimi natoa kabisa kitu kwamba kiniume. Hata kesho na kesho kutwa kama timu yangu itaacha kusonga mbele, kitaniuma hata pikipiki yangu ile ikitiwa moto. Lakini kwa simu itakuwa iniumi, kwa sababu simu naweza nikatangazia mtu yeyote na kanipa hela nikanunua simu. Lakini pikipiki ni mtihani mtu kukupa hela ukanunua pikipiki.
Uchelewi kulia mpaka ukaitwa hii mali alia, uchelewi kulia pikipiki ile.
Najua kwamba sijawahi kulia pikipiki, lakini na 100% ndio maana uhakika nimetoa kwamba pikipiki yangu itiwe moto. Kama kesho mimi nitashindwa kusonga mbele.
Pigwa moto serikali za mitaa pale pale.
Iko pale nimeiacha serikali za mitaa na kadi nimeacha kila kitu pale. Hata kama kuna watu wana Simba si watu gani wafungue ile pikipiki wapime hata skelepo watajua wenyewe, lakini mimi sitaki nione ile pikipiki kama nitashindwa mimi kusonga mbele.
Una uhakika kwamba Marumo wewe kesho atoboi kwako, wewe tayari fainali.
Yaani na 100% Kwa sababu mara kwanza nilisema na 85%, lakini na 100% kwamba mimi nasonga mbele. Hamna mtu akunizuia mimi kule Sauzi. Kwa sababu ukiangalia kama Afrika Kusini kule, mimi kama nyumbani tu kule. Na 100%. Hamna mchezaji wangu yoyote mimi. Kuna safu ya uchezaji wangu, timu yangu, kikosi changu kile. Hamna mchezaji wangu hajacheza ligi zote au mechi zote za kimataifa. Hamna mchezaji hajacheza.
Unaona balaa bwana, pikipiki umeiweka rehani. I say.
Pikipiki pale mimi nimeweka pikipiki na sio kwamba labda naongopa. Hata kama tunyanyuke sasa hivi mguu wangu mguu wako, twende serikali za mitaa, sio mbali, ni hapo Mji Mwema. Pikipiki iko pale, imepigwa mnyororo mpaka kesho dakika 90 zitapoisha zitaamua.
Sasa tukiangalia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga tayari mguu mmoja kwenda hatua ya fainali. Unaiona Yanga ikileta ubingwa kwenye ardhi ya nyumbani hapa, maana rekodi zinasema kwamba ni timu ambayo ndio imeingia shirikisho kwa muda mrefu baada ya timu za hapa nyumbani kutoingia shirikisho, japokuwa kuna rekodi nyingine ambazo zipo kwa zinajielezeleza. Unaiona Yanga kuja kuchukua kombe,
Ndio maana narudi nyuma nikienda mbele, ndio maana nimeweka paka chombo changu, kwa sababu mimi na uhakika kwamba lazima kombe litatua Tanzania.
hata ikifika Yanga ikipita bado pikipiki utarudisha tena kwamba mpaka kombe lije Tanzania.
Na nitaweka na kitu kingine, sio pikipiki peke yake, nitachukua hata simu, nitachukua chochote, hata mke wangu nyumbani nitamuomba TV hata ya ndani.
Huko ndugu yangu umefika mbali sana.
Nitamuomba hata mke wangu TV ya nyumbani niifungue nipeleke kwa serikali za mitaa kwamba nikaikabidhi kwamba bana na hii pikipiki naongezea, ndio wajue kwamba mimi na uhakika na kikosi changu.
Nini la kuambia sasa mashabiki wa Yanga ambao wamesafiri na timu, japokuwa wewe uko hapa Tanzania, lakini unaonyesha bado mapenzi makubwa na chama?
Kwanza cha kuwaambia kwanza, mimi mashabiki wangu, washabiki wenzangu au wanachama wenzangu waliosafiri kuifuata timu, wakae wajue kwamba sisi kwanza tunawaombea kwanza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awasaidie kwanza huko walipo. Umeona? Na wajue kabisa kwamba hawako peke yao, na hata sisi mioyo yetu ipo kwao, tunawaombea huko walipo. Kwa sababu wao ndo wanatuwakilisha sisi na wao ndo wachezaji wa 12.
La mwisho lolote?
La mwisho lote, kwa sababu mimi nawaambia Mtanzania yoyote, kwa sababu hii timu yatuwakilisha nchi nzima, sio kwamba labda mimi Yanga peke yangu au Simba si hivi na hivi. Tuweke kwanza ushabiki kwanza, tuweke peno, tuunganishe kwanza uzalendo kwanza.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.